Muziki ambao licha ya kuwa nitakuhadithia, kabla sija kuonesha picha yake ya colored, namna wanavyoabudu shetani wale wanamuziki, na kabla nikuelezee hiyo miziki yenyewe vile inavyoimbwa na maneno yanayotamkwa mle ndani, alafu nikutafsirie Kiswahili maana yake, basi hiyo ndilo jambo la msingi, kwa sababu Waafrika wengi wakisikia ngoma inapigwa ya Kiingereza ama ya Kifaransa ama ya Kijerumani ama ya kabila yoyote ile, wengi katika Waafrika hawazingatii yale maneno yanayotamkwa. Bora yeye ile ngoma ikipigwa gudu gudu gudu, na yeye anacheza, yeye haja yake ni ile fujo, ile migoma. Mwanamuziki wa kwanza ambaye anamilikiwa na Church of Satan, nitaanza kukutajia halafu baadaye nikuoneshe picha yake akiwa anampigia shetani salute, kwa sababu yeye mwenyewe ni the devil Masonic member. Na miongoni mwa nyimbo zake nitakutajia kwa ufupi, alafu nikutafsirie ili uje kupata maana yenyewe, ndo uanze kampeni ya kuanza kuzuia mtoto wako na mapema asidhubutu kununua hizo CD ama kusikiliza nyimbo ya aina yoyote, kwa sababu wakati anayesikiliza ameweka ile CD kwenye nyumba yako, ina maana ameruhusu kufuru itangazwe kwenye nyumba yako, na wewe mzee unakaa unasikiliza, unaona raha. Mwanamuziki wa kwanza ambaye anaabudu shetani, na mwenyewe huyu ni chairman wa American Lesbian Society. Lesbian in English, Kiswahili maana yake ni kundi la wanawake ambao ni haramu kuolewa na wanaume, lakini ni halali kuoa wanawake wenzao ama mwanamke yeyote kuja kuoa mwanamke katika hilo kundi. Yaani ni haramu ukiwa katika kundi la American Lesbian Society, wewe huwezi kuruhusiwa kuolewa na mwanamume, lakini unaruhusiwa kuoa mwanamke mwenzako. Mwanamuziki huyu ambaye ndiyo mwenyekiti wa kundi hili na anaabudu shetani na ameimba nyimbo nyingi sana za kumtukana Mwenyezi Mungu, mpaka mwisho amekuja kuimba nyimbo ya kuwazuia watu wasikubali kuwa chini ya Mwenyezi Mungu. Kwanza mwenyewe amezaliwa wapi, ama jina alilopewa na babake na mamake baada ya kuzaliwa, anaitwa Madam Robyn Fenty. Anaitwa Robyn Fenty. Robyn Fenty born in St. Michael, Barbados, huku ni Marekani, na amezaliwa Februari tarehe 20 mwaka wa 1988. Ni Mwamerika mweusi, lakini nikisema Robyn Fenty huwezi kumgundua haraka. Jina maarufu anajulikana kama Rihanna. Already nikisema Rihanna tayari wengi washajua hapa namhadithia nani. Rihanna anaabudu shetani na yeye ni devorshiper mkubwa zaidi, na miongoni mwa nyimbo nyingi alizoimba za kumtukana Mungu, kwa sababu unapokuwa member wa Church of Satan, zile nyimbo unazoimba wakati wewe ni musician, sio wewe unayetunga zile nyimbo, unatungiwa na hiyo church. Na kwa sababu ni church ambayo ni adui ya Allah, hawawezi kukutungia mistari utakayoimba ambayo inamsifu Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni mistari unayotungiwa ya kumtukana Mungu. Sasa sikiliza, Rihanna ana nyimbo ya mwisho aliyoimba ya kuwakataza watu baada ya kutukana yeye, mwisho anakuja kuimba nyimbo ya kuwazuia watu wasiwe chini ya Mwenyezi Mungu, na nyimbo yenyewe inajulikana kama Umbrella. Umbrella ni miongoni mwa nyimbo alizoimba za kuwazuia watu wasikubali kuwa chini ya Allah, na nyimbo yenyewe inaanza hivi: I don't wanna to be under umbrella, ela, ela, e, e, la, la. I don't wanna to be under umbrella, kwa Kiswahili maana yake sitaki kuwa chini ya mwavuli. Umbrella ni mwavuli. Ela ni jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kispanish. Waarabu ndo wanaita Allah, wa Spanish wanaita Ela.
Kwa hivyo huyu anasema I don't wanna to be under umbrella ela, yani maana yake anasema sitaki kuwa chini ya Mwenyezi Mungu, sitaki hata kidogo. Mbele huko anasema la la, anakana na kusema kuwa Mungu hakuna na hayuko, msijidanganye. Kwa hivyo hii ni CD ambayo zinauzwa dukani na vijana wananunua wakienda wakisikia, wakati inapigwa ile I don't wanna to be under umbrella ela, vijana wa Kiislamu wanasikiliza na wao wanajifanya wameiva umagharibi, wanaanza kuzikwenda na wao I don't wanna be under umbrella. Pale ile CD ikichezwa hajielewi maskini, kumbe anakufuru na hana habari. Hivi ndio Church of Satan inafanya na inafikisha ujumbe wake kupitia musician, actor, cinemas na vitu mbalimbali. Huyu ni mwanamuziki wa kwanza ambaye nimemhadithia, na yeye mwenyewe akiwa ameipiga hiyo Signs of Satan, ndiye huyu mwanamke. Utamuona kwenye CD nyingi sana, lakini anaabudu shetani, na huyu ni the devil Masonic member mkubwa katika wale wakubwa kwenye musicians ambao ni maarufu na wanasikilizwa sana kote ulimwenguni. Anajulikana kama Rihanna. Anampigia shetani salute kwa sababu hii ndiyo kawaida yao na ndiyo Signs of Satan. Wa pili ambaye nitamhadithia ni maarufu zaidi, naye pia ni member wa Church of Satan in United States. Huyu ni devorshiper mkubwa zaidi, hata ameimba nyimbo za kumtukana Mungu nyingi sana, na hapa ndo nitabase kidogo kumweleza huyu ili ujue duniani nini kinachoendelea na chachi hii ya shetani imefikia wapi hadi sasa. Mwanamuziki huyu kwanza, jina lake alilopewa na mamake na babake baada ya kuzaliwa, kwa sababu wanamuziki wengi hawatumii kwenye majukwaa yale majina waliopewa na baba zao na mama zao, wanatumia majina mengine tofauti ambayo ni majina ya utani. Huyu alipozaliwa na babake na mamake alipewa jina linalojulikana kama Calvin Cardoza Broadus. Anaitwa Calvin Cardoza Broadus, born on October 20, 1971, Long Beach, California. Huyu amezaliwa mwaka wa 1971 tarehe 20 mwezi wa Oktoba, sehemu inayoitwa Long Beach, California. Lakini pamoja kwamba anaabudu shetani, jina la Calvin Cardoza Broadus wengi hamwezi kumgundua kwa jina hili. Jina maarufu anaitwa Snoopy Dogg. Nikisema Snoopy Dogg tayari wengi washamgundua kuwa anazungumzia nani. Huyu ni devorshiper mkubwa zaidi na anaabudu shetani, na hata nyimbo zake nyingi alizoimba kafiri huyu ni za kumtukana Mungu naturally. Na huyu jamaa ameimba rap kwa sababu huyu ni mfalme wa rap kule Amerika, na rapu nyingi ni za kumtukana Mungu na kusapoti gayism, yani ubasha, mume kupanda mwanamume mwenzake. Na miongoni mwa rapu alizoimba kafiri huyu, hata kabla nikuoneshe picha yake akiwa anampigia shetani salute, kwa sababu yeye mwenyewe ni the devil member, ana rapu aliyoiimba ambayo ni miongoni mwa rapu anazoziimba zinazomtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaimba rap moja, anasemaje? If you come my home, see my boss Baradoxinatus, Doxinatus Baradoxinatus. If you come my home, see my boss Baradoxinatus. Wakati hiyo CD kijana wako ameinunua, ameiweka pale nyumbani, inazunguka inapigwa, na yeye already tayari ameshajitayarisha. Akianza kuimba yule kijana wako naye anazikwenda if you come, manake kuna ile kupeleka mikono na kurudisha, utadhani unakula ugali na hamna ugali hapa. If you come my home, see my boss but dog senatus, ni maneno from the Church of Satan ya madevil worshippers kutoka Amerika, ya kuwasaidia wao ili nyinyi muingie kwenye kufuru za kumtukana Mungu. Swali, hii nyimbo inamaanisha nini? If you come my home, ukija nyumbani kwetu, see my boss, na uone tajiri yangu.
But dog sinatas. Dog sinatas ni nini? Wengi tumesoma Kiingereza, tunajua neno dog ni umbwa. C ni nini? Hakieleweki. Natas ni nini? Ndio umeenda shimoni kabisa, huwezi elewa kitu. Lakini unaposafiri hadi Nairobi, Kenya, ukifika pale Kencom, kuna sehemu inaitwa Kencom. Ukipanda basi ya kwenda Hurlingham, kondakta akija pale ndani kuchukua nauli, wewe mwambie mimi niteremshe stage ya kwa shetani, inaitwa hivyo. Atakupeleka mpaka NSSF building chini, mahali vitambulisho vyetu kule Kenya vinatengenezwa. Hapo chini ya NSSF, jumba refu tu, kuna traffic lights. Mkono wako wa kulia kuna hoteli ya madevorshippers dunia mzima inaitwa Serena Sarova Hotel, na mwenye hiyo hotel ndio mwenye NTV jioni iliyoko Kenya, na ni devorshiper mkubwa, ni Royal Family jina la, na ana shule ziko dunia mzima mpaka hapa Tanzania ziko primary, ana mahospitali, ni multi-trillionaire. Hapa Dar es Salaam ana shule, ana mauniversity. Jina lake anaitwa Mr. Aga Khan, anaitwa Aga Khan, shule ziko hapa. Sasa basi, mkono wako wa kulia hapa juu panaitwa Milimani, ndio kuna hilo kanisa la shetani, headquarter ya East Africa mzima. Na kwenye hilo kanisa, kwenye mlango pale juu pameandikwa maneno yale yale ambaye Snoop Dogg anayaongea akiwa Amerika wakati anaimba, ndo yameandikwa juu kwenye ule mlango wa lile kanisa, yani DOGSINATAS, Dog Sinatas. Yameandikwa katika mlango wa hilo kanisa la shetani ambalo liko jijini Nairobi. Nini maana ya neno Dog Sinatas? Kwa sababu anaimba huyu, if you come my home see my boss bara Dog Sinatas. Ukija nyumbani kwetu uone tajiri yangu, lakini ujue Dog Sinatas. Sasa nini maana ya neno Dog Sinatas? Neno hili ili ujue maana yake, wakati umeliandika Dog Sinatas, usianze kushoto kwenda kulia, utaona linasomeka tu Dog Sinatas. Ukitaka kujua maana ya Dog Sinatas ni nini, sasa anza kulia, rudi kushoto. Sasa naomba uwe makini, nataka nikuoneshe picha yake anampigia shetani salute Mheshimiwa Snoop Dogg, kwa sababu huyu mwenyewe ni the devil Masonic member in United States. Japo kuna tuhuma ama kuna tetesi kwamba yeye huenda akawa amesilimu kwa namna moja ama nyingine, lakini halijathibitika kwa ndani zaidi jambo hili. Kwa hivyo ninakuonesha picha ya Mheshimiwa Snoop Dogg akiwa anampigia shetani salute, kwa sababu huyu mwenyewe ni member wa Church of Satan in United States. Ama hatuongei mambo ya kutunga, but we are speaking the truth and we are not fear anybody except God. Huyu ni Mheshimiwa Snoop Dogg, na hii ndio signs of Satan anayoipiga ya kumpigia shetani salute, kwa sababu yeye mwenyewe ni member from the Church of Satan in United States. Mwanamuziki wa tatu ambaye nitamuhadithia, kwa sababu leo tunazungumzia wanamuziki peke yake. Mwanamuziki wa tatu ambaye nitamuhadithia ni kafiri mkubwa sana aliyewahi kuvuma miaka mingi sana.
Usisahau sana kusubscribe kwenye nani kaswida.